Kufuatia mapigano kwenye eneo la Sondu katika mpaka wa Kisumu na Kericho. Tukio hilo linadaiwa kufanyika usiku wa kuamkia leo, wakati ambapo magenge yalikuwa na mishale yalivamia kijiji kimoja karibu na soko la Sondu na kuiba mifugo. Viongozi kutoka maeneo hayo sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu ya kudumu katika mpaka huo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat.
Jumatano asubuhi, hali tete ilitanda hapa Sondu katika mpaka wa Kericho na Kisumu. Wenyeji wakiandamana kupinga uvamizi uliotendeka usiku wa kuamkia leo uliowaacha wengi na majeraha, huku watu watatu wakiaga dunia. Maafisa hawa wa polisi wakilazimika kuwatawanya waandamanaji hawa.
Wanakuja usiku kama wamejiandaa na visale na vikuki na wakadonga. Wako na vitu mingi mingi ya vita. Sasa tunaomba serikali, tafadhalini, sisi hatulali usiku, sisi tunakaa tu mpaka asubuhi. Sasa tumeomba hata hii imeshidi.
Uvamizi huo ulifanyika katika soko hili la Sondu ambapo kulingana na wenyeji, magenge ya watu waliokuwa na mishale waliwavamia na kuiba mifugo. Uvamizi huo ukisababisha kuteketezwa kwa nyumba moja katika mapigano hayo.
Vita si ya leo. Hii vita imeshidi. Imeshidi hata last month but one way. Vita. Sasa watoto naenda shule. Hata chakula tumepata huko. Hata watu wa shule wanapata chakula huko. Saa hii watoto wa shule watapata mboga wapi?
Haya yakifanyika siku chache tu kabla ya Rais Ruto kuzuru eneo hili la Nyanza siku ya Ijumaa, viongozi wa eneo hili wakitaka asasi za usalama kuhakikisha kuwa amani na suluhu ya kudumu imepatikana.
Our officers will patrol and will make sure that the culprits are brought to book.
Haya yanajiri takriban wiki mbili baada ya shambulizi lingine kufanyika ambapo mtu mmoja alifariki dunia na wengine 10 kupata majeraha. Ni utata ambao umekuwa ukiendelea kwa miaka kadhaa sasa, huku viongozi wakitaka kikosi cha kijeshi cha taifa kuingilia kati. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila kwa taarifa hiyo. Wanafunzi